Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo kwa mara nyingine tena tunakitazama kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Na leo tupo katika sehemu ya 96. Leo tunaitazama rasmi sehemu ya 96, lakini kabla hatujasonga mbele kuitazama sehemu ya 99, na nadhani leo inaweza ikawa ni final say katika season 1, kwa sababu hichi kisa cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa kimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni maisha ya kina Yusuf Shaha na Malilo yalipokuwa ujinini, lakini sehemu ya pili ni maisha yao walipokuwa hapa duniani. Hapa duniani pia kuna mambo waliyafanya, kwa sababu waliovuta majini baadhi yao wakawa wanakuja wakawa wanaonyeshana nguvu, wakatanuliana, mwisho wa siku walifika mahala wakataka kugombana, lakini hii tutaiweka baadaye sana. Kwa sasa hivi inshallah tumalizie sehemu ya kwanza ambayo ni season 1, kisa hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Kwa hivyo nasikitika kuambia kwamba leo kisa tunaagana nacho, nasikitika sana, lakini no way out, hakuna njia nyingine isipokuwa tu inshallah lazima kisa kimalizike, tuanze kisa kingine. Lakini kumalizika kwa kisa hiki leo kutakuwa ndio sababu ya kufungua milango ya kisa kingine pendwa kinachojulikana kwa jina la Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Soon kitaanza mapema kabisa kisa hiki, na mtazidi kujifunza na kuelekezwa mambo mengi kabisa, hususan yanayofungamana na nguvu za giza ambayo watu wengi amekuwa akiwa affect kwenye maisha yao. Na washukuru wote ambao kwamba tumeshirikiana katika kisa hiki kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho, lakini msijali na waahidi kwamba kisa cha Mganga Nafsi Iliyodhulumiwa kitaanza hivi punde baada tu ya kumalizika kisa hiki. Lakini leo tunakwenda kumalizia kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, tukiwa katika sehemu ya 96. Kabla hatujaangalia sehemu ya 96 inasemaje, na ndio mwisho wa sehemu ya kwanza tunaita season 1. Kumbuka tutakuja kukuletea sehemu ya pili, yani season 2 ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa. Itakuja season 2, maisha yao kina Malilo na Yusuf Shaha walipokuwa wakiishi duniani, wakipambana na Ahdali katika dunia, wakipambana na Shukairi ama keke yake, kama Shukairi naye alisumbua kidogo, lakini tutakuja kuona mambo gani ambayo yalijiri. Kwa sasa hivi leo tutamalizia kisa hiki. Nikuombe wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Kumbuka kisa hiki hakipatikani popote katika dunia hii, popote pale, isipokuwa ni hapa hapa ABALQAASIM Online TV peke yake. Kwa hivyo ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na wengine na vingine vingi. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutajutia, kwa sababu mambo mazuri yote yanapatikana hapa, hayapatikani sehemu nyingine yoyote. Kwa sasa na tusonge mbele tuone kisa chetu kinasemaje. Nasikitika kuambia tunakwenda kumaliza leo sehemu ya kwanza hii ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa season 1, lakini season 2 itakujia soon, lakini ni baada ya kumalizika kisa cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Sasa na tusonge mbele. Naam, lakini kabla ya kusonga mbele ni vyema tukaangalia kwanza kidogo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Bwana ABALQAASIM alikuwa hotelini Nairobi Makadara. Ameshakutana na Yusuf Shaha tayari, lakini ABALQAASIM alipitiwa na usingizi kidogo, ndipo akaota ndoto ya kwamba yupo katika jumba moja zuri sana la kifahari. Katika lile jumba kuna sherehe kubwa inafanyika, lakini watu waliohudhuria kwenye sherehe ile wamekaa katika viti vilivyopambwa na ngozi za nyoka. Lakini wakati huo huo akamwona kuna kijana anakuja pale mbele ya wale watu wakubwa waliokuwa pale, akiwa amevaa shuka la Kimasai na mkononi mwake amekamata jamvia, tunaita masime yale ya Kimasai, pamoja na ngao. Alikuja navyo vitu vile mpaka kwa Bwana ABALQAASIM, akaviweka chini kwenye miguu ya ABALQAASIM, kisha akatoa ishara kama vile ya salamu. ABALQAASIM alionekana amefurahishwa sana na kitendo kile, lakini ghafla akatokea Mmasai mmoja, hata hajulikana alikotokea ni wapi, akaja akamkata kichwa yule kijana pale pale. ABALQAASIM akakurupuka kutoka usingizini. Aliporudi ukumbini kuja kumtazama Yusuf Shaha, Akakuta Yusuf Shaha ameondoka, kwa maana hayuko pale. Sasa na tusonge mbele. Kitendo cha Yusuf Shaha kuondoka maeneo yale kilimchanganya sana bwana Abalqasim. Alijiuliza, ni nini hii? Imekuwaje na kwa nini aondoke? Ndipo Abalqasim aliamua kuchukua simu na kupiga zile namba zake za ujinini ili aweze kuwasiliana na Shekhe Ahdali. Lakini alipopiga simu ilipokelewa na mazungumzo yakawa hivi: halo, sema shida yako. Abalqasim akasema, mimi naitwa Shekhe Abalqasim, nayeongea naye ni Shekhe Ahdali. Ile mtu akasema, ndio, mimi ni Ahdali, unasemaje? Abalqasim akamsimulia matukio aliyotokea pamoja na ndoto yake. Yule bwana kwenye simu ambaye amejitambulisha kama Ahdali akasema, masikini, pole sana kijana, hiyo inaashiria kwamba ndio mwisho wa maisha yako umefika. Umeyaingilia sana mambo ya watu, kila ulichoelekezwa kufanya basi uliingizwa kingi tu, kwa maana wewe unatakiwa utolewe kafara ili kukomboa hao watu unaotaka kuwakomboa. Kwa hivyo kuonyeshwa kwamba unakatwa kichwa, maana yake tayari muda wako wa kafara umefika, na sasa muda si mrefu utaondoka duniani. Abalqasim akamuuliza yule mtu kwenye simu, unataka kuniambia huu ni mpango rasmi umepangwa na majini kwa ajili ya kufanyia hivi? Yule mtu akacheka sana, sauti ya kishindo ambayo ilikuwa inatikisa mpaka ubongo wa Abalqasim. Kisha akasema, walikuwa huwajui majini. Majini hawana urafiki na mwanadamu. Majini hawana urafiki wa kudumu na nguru mbili. Ulikuwa unadhani sisi ni wema sana kwako, umetufuatilia kwa muda mrefu, umekuwa na sisi kwa muda mrefu, lakini sasa muda wako umefika, umeshaingia kwenye mitego yetu, umemalizika, umekwisha Abalqasim. Kisha ile sauti ikacheka kwa kishindo kikubwa sana. Simu ikakatika. Abalqasim akiangalia simu imekatika, akiwa katika hali ya kujiuliza nini nifanye, natokaje katika hili, ikiwa mpaka Ahdali mwenyewe amenigeuka, mimi nitafanya nini? Wakati anawaza cha kufanya, ghafla akaona simu yake inaita tena na namba ni zile zile alizokuwa amepiga na akapokea mtu mwingine. Alivyoona zile namba zimepigwa akapokea. Alipopokea, Abalqasim akasema halo. Yule mtu akajitambulisha akasema, naitwa Sheikh Ahdali, ulinitafuta, niambie unasemaje? Abalqasim akasema, simwamini yoyote katika nyinyi, kati ya wewe na huyu aliotangulia, nani Sheikh Ahdali? Sheikh Ahdali akasema, ni mimi ndiye Sheikh Ahdali. Yule aliotangulia ni mmoja tu katika watu ambao wanafanya kazi ya kufitinisha na wapo katika vitengo maalum, ni jini hatari. Ilipopigwa simu iliingia katika control box yake, kwa ilibidi aipokee yeye. Na mimi nilijua kwamba ninatafutwa na nikajua kuna mtu anazungumza kwa niaba yangu, na ndio maana nimekupigia ili niongee na wewe. Abalqasim akasema, ili niamini kama wewe ndiye Ahdali na yule wa mwanzo sio Ahdali, kuna ishara gani ambayo utaifanya ili mimi niweze kuamini hilo? Sheikh Ahdali akacheka, kisha akasema, umakini unahitajika. Alipotamka neno hilo tu, Abalqasim akajua kweli huyu ndiye Ahdali mwenyewe. Akamwambia, huyu ni nani basi aliyepokea simu yangu na kujifanya kuwa ni wewe? Sheikh Ahdali akamwambia, achana na huyo mtu, nipe unachotaka kunambia ili nijue tunafanyaje. Abalqasim akamsimulia Ahdali kilichotokea, akamsimulia na ile ndoto, lakini akamwambia, bwana Yusuf sijamuona tena baada ya kutoka ndani. Ndipo Ahdali akamwambia, usiwe na wasiwasi, Yusuf ameondoka kwa sababu kuna nguvu za kijini zilikuja kumshambulia pale alipo, na Yusuf alichokiona ni zaidi ya ulichokiona wewe. Wewe umeona kwenye ndoto na yeye kuna ndoto yake ameiona. Ile ndoto aliyoletewa yeye ilikuwa inamaanisha kwamba wewe ni tatizo kwake, lakini tushajua namna ya kumtengeneza. Usijali, atarudi na utaongea naye. Kwa sasa endelea kusubiri. Ndipo Ahdali akakata simu. Abalqasim akaona sasa huu ni mtihani gani nakutana nao, mazonge na mashaka kila kona, kila siku na kila saa, mimi ni mtu wa kupata matatizo tu. Abalqasim akawekwa pale ndani ya siku 3 au 4 hivi. Ndipo siku moja katika siku hizo pale, akaja mama mmoja wa Kisomali, akaambia bwana Abalqasim kwamba nina shida nyumbani kwangu, kuna binti yangu ana jini mkali sana anasumbua. Kwa nilikuwa naomba ukamsaidie binti yangu kumuondoa katika matatizo ya hayo majini.
Abalqasim alikubaliana naye, lakini yule mama wa Kisomali alimwambia, nitakupa direction, yani mwongozo wa namna gani utafika nyumbani kwangu na utakuja wewe mwenyewe. Naam, walipanga kama siku ya pili hivi dua yake iweze kufanyika. Ndipo Abalqasim akapanda matatu, Wakenya wanaita matatu lakini sisi tunaita daladala. Akapanda matatu kwa ajili ya kuelekea kwa yule mama wa Kisomali kwa ajili ya kumfanyia dua yake. Lakini Abalqasim alipokuwa ndani ya daladala akielekea kwa yule mama akafanya dua, ghafla akashangaa kuona mbele ya ile gari, siti ya mbele, kuna mtu amefanana na Yusuf Shaha kweli kweli, yuko siti ya mbele kabisa. Abalqasim wakati anajiuliza huyu ndiye au siye, nisije nikavamia watu, mwisho wa siku nikapata matatizo. Wakati anajiuliza afanye nini, ndipo kuna mwanadada mmoja pale pale akapandisha, akawa kama mtu aliopandisha mashetani, akaanza kuongea, jamani, naombeni maji, najisikia vibaya, konda nishushe, nisaidie. Sauti ile ikawafanya watu kwenye daladala wote wapagawe. Wakamuuliza, wewe dada, una nini? Akasema, humu ndani siku nzuri, kuna kitu nimekiona, tafadhali nisaidieni. Abalqasim alivyosikia vile, ilibidi ainuke taratibu, akamsogelea yule dada na kumwambia, anti, samahani, kitu gani ambacho umekiona? Yule dada wakati anataka kujibu, ndipo Abalqasim akachukua mkono wake akausogeza karibu na yule dada, akamshika katika paji la uso. Alipomkamata katika paji la uso, pale pale yule dada akajikuta ananyamaza. Abalqasim alisoma dua. Dua aloisoma Abalqasim, alisoma Ayat Kursi pamoja na Alamtara, kisha akasoma ruqya kwa ajili ya kumtuliza yule dada. Mara yule dada pale pale akatulia. Watu wakawa wanamuuliza, e bwana, umefanya nini? Na yule dada ana kitu gani? Abalqasim akasema, mwacheni tu, huyo ni mgonjwa, lakini Mungu atamponya. Kisha akampa namba yake ya simu, akaambia, dada, ukifika nyumbani nipigie kwa namba hii ili nijue namna bora zaidi ya kuweza kukusaidia katika tatizo ulilonalo. Yule binti akafurahi sana. Dada alifika mpaka mwisho wa kituo, wote wakashuka pale pamoja na Yusuf Shaha, naye aliteremka. Ndipo Abalqasim akamfuata bwana Yusuf Shaha akamwambia, tafadhali ndugu yangu, unanikumbuka? Yusuf Shaha akamwambia, nakukumbuka, lakini nilikukimbia makusudi kwa sababu nilikuwa najua wewe sio mtu mzuri. Abalqasim akamwambia, hapana, mimi niko hapa kwa ajili ya msaada wako tu, nataka nikusaidie, tafadhali niamini, niko kwa ajili ya msaada wako. Yusuf Shaha akamtazama Abalqasim akamwambia, sawa, nimekuelewa, unaweza kweli kuwa msaada kwangu, lakini kwa sasa naomba uniache kwanza, niko na safari zangu, naomba tukutane siku fulani. Wakaipanga siku ya kukutana. Abalqasim akafika katika nyumba wale mama wa Kisomali, akamfanyia dua binti yake, na walillahi alhamdu, mambo yalikuwa mazuri, japokuwa jini alikuwa kule alikuwa ni jini mkali sana, ni binti mdogo, lakini akipanda wamkamate karibu watu 18 ndo anaweza wakamzuia, lakini Abalqasim aliweza kupambana naye na mwisho wa siku alifanikiwa, na yule jini akasema kwamba nitaondoka na sitarudi tena katika mwili huu. Naam, Abalqasim alipomaliza kufanya dua zake alirudi alipokuwa amefikia. Siku aliyokubaliana, Yusuf Shaha alikuja kwa Abalqasim. Alipofika pale, Yusuf Shaha akamwambia, nitakwambia nina shida gani, naomba unisaidie ukiweza, lakini wengi katika waganga mbalimbali niliojaribu kuwaambia matatizo yangu waliishia kudhurika na kupata matatizo makubwa. Tafadhali sana, ikiwa unajiona uwezo wako ni mdogo, acha nisikusimulie. Nikikusimulia haya maisha utakuja kuyaishi na wewe. Yaani nikitoa hii story kukupa wewe, hii story itakuja kuishi na wewe. Kwa hivyo nakuomba achana nayo. Abalqasim akamwambia, Allah ndo kutegemewa na yeye ndo kila kitu, niambie na hakutotokea tatizo lolote. Ndipo Yusuf Shaha akaanza kumsimulia Abalqasim mambo aliyoyapitia kuanzia mwanzo mpaka pale wanakutana. Walikutana vipi? Ilikuwa kuwaje? Ukitaka kuyajua haya yote, sina haja ya kukurudishia story ilikuwa ilivyokuwa, isipokuwa wewe unachotakiwa kufanya hapa hapa katika chaneli yangu, Rudi katika kisa namba 1, sehemu ya kwanza ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Yale ambayo kwamba Abalqasim alikuwa anayaeleza, basi ndiyo ambayo kwamba yamekutana nayo sasa na anaelezewa na Bwana Yusuf Shaha. Yusuf Shaha alimueleza kila kitu bila ya kumficha, kisha akamwambia, naomba unisaidie kutoka katika janga hili la udhalimu wa majini hawa na mashetani. Abalqasim akamuuliza, kwa sasa unataka kitu gani? Yusuf Shaha akamwambia, bado nina mawazo mengi sana na hii safari yangu ya ujinini. Kuna mambo yananijia, hasa yule jini mkorofi ambaye anaitwa Ozi binti Raz ananijia kila siku katika kichwa changu. Kwa hivyo naomba ufanye jambo, hawa majini wasinifuatilie wala asiwe karibu na mimi. Abalqasim akamwambia, ni sawa, lakini umeniambia katika safari yako ulikuwa kuna rafiki yako ambaye kwamba ni Malilo, wewe ndio ulimchukua ukampeleka huko. Kwa sasa Malilo yuko wapi? Yusuf Shah akamwambia, tulivyoletwa kuna mahala tulipoteana, hata sijui Malilo amepotelea wapi, wala sijui kama yuko hai au amefariki. Lakini Malilo mwenzangu yeye anayo pete amepewa kama zawadi. Pete hiyo ni pete ya kiruhani, ambayo pete hiyo inasemekana itamsaidia katika mambo mengi sana. Sijui wapi tutampata Malilo, labda wewe kama utaweza fanya utakavyoweza, ili mradi tuweze kujua Malilo yuko wapi, tuweze kukutana naye. Abalqasim akamwambia, hilo wala sio tatizo, mimi nitajitahidi tumtafute Malilo na tuweze kumpata. Tukiachana na upande huu wa kina Abalqasim na Yusuf Shah hapa, tumwangalie Malilo naye yuko wapi. Wakati wote huo Abalqasim na Yusuf Shah wanaongea yao, Malilo yeye kumbe alikuwa ameshushwa katika mji wa Tanga, katika kijiji kimoja kinaitwa Mapojoni, ndiko ambapo kwamba Malilo alikuwa anaishi hapo. Na Malilo alijulikana kama mganga mkubwa sana, wakimuita mganga Saiful Qatli, yani upanga wenye kukata. Walikuwa wakimpenda watu wao, japo alipata upinzani kwa upande wa pili, maana wachawi na watu wenye roho mbaya hawakupenda hata kidogo mambo ambayo kwamba anafanya Bwana Malilo. Na Malilo alikuwa anaitumia pete yake inapotokea matukio tu, yaani siku akitoka ndani akiwa ameivaa ile pete, basi kila mtu anajua kwamba leo kuna kazi kubwa inafanyika. Kama nilivyokuambia mpenzi mfuatiliaji, tutakapokwenda katika season 2 ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, tutaona maisha ya Malilo ndani ya dunia na alivyokuwa anawatumia majini na mpaka kilichomtokezea na kumpata ni kitu gani. Lakini tutaona bifu lao baina ya Malilo na Yusuf Shaha lilivyotokea na Sheikh Ahdali alivyoshiriki na namna Shukairia alivyokutana na viumbe hawa. Hiyo itakuwa ni katika season 2, maisha yao ya duniani baada ya yale ya ujinini. Kwa sasa leo tunamaliza season 1, tunaipisha kisa kingine ambacho ni mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Itaendelea hapa na baadaye tutarudi katika season 2 kuiangalia kisa chetu hiki cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Kwa Malilo alikuwa ni mganga mkubwa sana katika mji wa Mapojoni. Wakazi wa Mapojoni wanaposikia jina Saiful Qatli, mganga huyu wanamjua vizuri sana, na huyu ndiye alikuwa Malilo kwa wakati huo, lakini hakujitambulisha kwa jina la Malilo, akawa anatibia watu. Tukiacha kwa Malilo, turudi kwa Bwana Abalqasim pamoja na Bwana Yusuf Shaha. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu sana, Abalqasim akamweleza mkasa uliotokea nyumbani kwao. Akamwambia, mimi nimefika mpaka kwenye nyumba yenu na nimemuona baba yako mzazi. Jambo la kusikitisha na ni mtihani, mama yako ameshafariki dunia. Na sababu ya kufariki, kuna huyo jini ambaye kwamba alikuwa anakutesa wewe, alichukua sura yako akawa huko mbinguni, huko ujinini anaitumia sura yako. Nadhani ndio yeye alikuja kuonekana kama vile amesharejea, amesababisha mauaji kwa mama yako na amesababisha baba yako kuwa katika hali ngumu sana. Lakini uvumilie, kwa sababu ukifika nyumbani kwenu baba yako hatakuwa na imani na wewe, kwa sababu anaamini wewe ni tatizo kubwa sana kwake. Kwa hivyo mimi nitakachokifanya, nitakusaidia kuweza kujaribu kumlingania mpaka baba yako aweze kukuelewa. Wakakubaliana kwamba Bwana Yusuf Shaha pamoja na Abalqasim warudi zao Dar es Salaam. Wakifika Dar es Salaam, hatimaye aweze kumpeleka kwao akaishi maisha na baba yake mzazi na mambo mengine yaendelee. Lakini kwa bahati mbaya sana, upande wa kina Yusuf Shaha, Tayari ilikuwa ishaenea story kwamba Yusuf Shah ni mkorofi na amemdhuru baba yake na amemdhuru mama yake. Hata ndugu na familia na wao walikuwa wanajua kwamba Yusuf Shaha ndio tatizo kwa wazee wake, halafu wanajua amestoroway, yani amekimbia baada ya kufanya matukio ya ajabu ajabu. Nini kitatokea atakapofika nyumbani? Mpenzi mfuatiliaji, usitoke katika chaneli yako, bakia hapo hapo, nitakuunganishia episode inayofuata ili uone kitu gani ambacho kiliendelea. Na leo tumesema tunaendelea na kumaliza kabisa season 1 ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Season 1 tutamalizana nayo leo hii, alafu tutaendelea na kisa kinachoitwa Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Tukimaliza kisa hicho, tutarudi kwenye season 2 ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya. Lengo letu ni kubadilisha badilisha vyakula ili tuweze kwenda katika ladha nzuri sana. Nini kiliendelea? Usitoke, nitakuunganishia. Lakini kabla ya kuunganisha, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutajutia kuweko hapa, bali utajifunza vitu vingi vinavyotokana na mambo ya nguvu za giza. Lengo na madhumuni ni kukukwamua na kuweza kujitibia angalau katika huduma ya kwanza. Lakini wakati huo huo niendelee kuambia wale watu ambao kwamba wanahitaji zile dawa zetu. Dawa zetu bado zipo. Tuna dawa inaitwa Miti Saba Mujarrab, ambao kwamba hii Miti Saba Mujarrab ukiitumia inaenda kuondoa matatizo ya ndani ya tumbo lako, kama vile mtu aliyepatwa na matatizo ya ladha katika tendo la ndoa, hana amani katika tendo la ndoa, basi unapoitumia Miti Saba Mujarrab itakurudishia ladha na utajisikia uko vizuri sana. Lakini wale wenye kupata maumivu makali sana wanapoingia katika ada zao, kwa upande wa kina mama, basi Mwenyezi Mungu akijalia Miti Saba Mujarrab inaweza ikawa ni jawabu la matatizo yako. Lakini kuna watu wanaumwa matumbo na hawajui nini kinachowauma. Kuna wengine wamekwenda kufanyiwa madua ya ruqya ama wamepewa madawa ya kuondoa uchawi tumboni. Sasa unakuta uchawi unakufa na majini yanakufa, lakini anakufa ndani ya mwili, hayatoki nje. Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo itaweza kusafisha na kukutoa nje kabisa maradhi yote ndani ya tumbo lako. Kuna vitu vinatembea tembea, kuna mtu ana kifua kikali sana, nimonia na maradhi kama hayo, basi Miti Saba Mujarrab ni dawa ambayo inadili na maradhi na matatizo kama hayo. Lakini kuna dawa inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara hii ni dawa ambayo itakufanya wewe ushaini, urudishe hadhi yako, urudishe nuru yako na kushaini. Pala popote utakapopita utaeleweka kwamba hapa amepita fulani. Kuna watu wana manuksi. Kuna mtu anakwenda zake kuuza kitu chake, labda amempa dalali amuuzie kiwanja au nyumba au chochote. Utakuta dalali anamalizana na mteja kila kitu, lakini akifika yeye tu, hiyo biashara ndo inakufa hapo hapo. Nuksi ikizidi sana inakuwa gundu. Sasa kuna watu wana magundu ya hatari sana. Sasa hii miti ya Annabatil Munawwara kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu itaweza kung'arisha nyota yako, kung'arisha mwili wako na ukabaki kuwa sawa sawa. Lakini kuna dawa inaitwa Khaizarani, Al-Khaizarani. Khaizarani kazi yake ni kudili na mazingira, yaani kama vile una duka, una shamba, nyumbani kwako hapaeleweki, watu wanaota njozi mbaya mbaya, matatizo kila siku, vurugu vurugu, basi utakapotumia hii Khaizarani ukaichoma ndani ya nyumba yako, Mungu atakufanyia wepesi, hayo majanga majanga na matatizo yataondoka kwenye nyumba na utabaki kuwa salama kabisa. Lakini pia waweza dawa hii ukichoma kwenye nyumba yako, kama kuna chuma ulete nyumbani au dukani, basi wataondoka na maisha yako yatakuwa sawa sawa. Dawa hizi ndugu zangu, ofa imemalizika. Dawa iliyobaki kwenye ofa hapa ni dawa mbili tu. Dawa ya Annabati Munawwara pamoja na Khaizarani. Dawa hizi zimeonelewa zibakie kwenye ofa yake kama kawaida, lakini Miti Saba Mujarrab itabaki katika 20,000 ya kwake kama kawaida. Lakini iko dawa inaitwa Quwwatul Asili, ni dawa ya kurudisha nguvu za asili. Nguvu za asili ni nini? Kuna watu wanazaliwa wana uwezo mkubwa mambo mbalimbali, lakini kadiri wanavyopata umri ndivyo vile vitu vinavyopungua vyenyewe. Mtu alikuwa wakati uko mtoto na uwezo wa kuona vitu vingi sana, lakini sasa hivi huoni kitu. Kwa nini? Kwa sababu Quwwatul asli, nguvu yako ya asili imepotea. Sasa dawa hii utakapoweza kuitumia itarudisha ile uwezo wako wa asili na utabaki katika nguvu za kawaida. Kwa maono yako yatakuwa ni maono ya asili, kushika kwako utakushika kwa asili, kusema kwako kusema kwa asili, utarudisha hali yako ya kawaida. Quwwatul asli na yenyewe ni shilingi 20,000. Kwa hivyo miti saba ni 20,000, Quwwatul asli ni 20,000, Annabatil Munawwara ni 10,000 na Khaizarani ni 10,000. Tumezitoa kwa sababu hizi material yake bado yapo, lakini zingine material yake ni tabu mno kwa sababu zinapatikana nje, na kama tunavyojua sasa hivi mipaka imefungwa. Wanaohitaji kuwasiliana na sisi, piga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizi ni namba ambazo unaweza ukatupigia na tukapanga majambo na wewe. Lakini wale ambao kwamba wanahitaji dawa hizi walioko Dar es Salaam, kama uko Dar es Salaam unahitaji kufika kituoni kwetu kuchukua dawa hizi au utumiwe popote pale ulipo, Dodoma, Kondoa, Mtwara, Kigoma, Kongo, Tanga, Kenya, unataka kutumiwa, tumia namba hii 0712 440 900, 0712 440 900. Utapiga namba hiyo na utaweza kupokelewa na utatumiwa popote pale ulipo. Ama wale walioko Dar es Salaam wanataka kuzifuata wenyewe Kigamboni, upo maeneo ya Kigamboni na jirani na huko, utatumia simu namba 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Lakini kama uko Zanzibar, we ni Mzanzibari unahitaji dawa hizi, ikiwa uko Pemba, upo Unguja, ni 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Ndugu zetu wa Kenya ni 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Utapiga namba hizo, utatuma meseji yako huko na utaagizia dawa, na insha Allah dawa zitakufikia. Wakazi wa Kenya, narudia tena, uvumilivu wenu unanipa faraja sana. Endeleeni kuvumilia, soon mambo yenu yatakuwa mazuri na dawa zenu zitaingia. Wote waliotuma pesa wakati dawa zipo kwenye ofa tunawakumbuka, na mtapata dawa mkiwa kwenye ofa hiyo hiyo, kwa msiwe na wasiwasi wowote. Ila wakazi wa ndani ya Tanzania na mikoa jirani, wao bado dawa zao zinatumwa kwa wakati wowote, wanaweza wakazipata utakapotumia namba hizo. Na sasa na tusonge mbele. Naam, wapenzi wa fuatiliaji, katika hali ya kusonga mbele kuendelea na kisa chetu, kama tulivyosema kwamba leo tutakuwa ndo tunamaliza season 1 ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya, tukipishe kisa kingine kiweze kuendelea cha mganga nafsi iliyodhulumiwa, kisha tutarudi katika season 2 kuangalia maisha yao sasa Bwana Malilo na Bwana Yusuf Shaha yalivyokuwa duniani. Sasa wakati tulipoishia ni pale ambapo Yusuf Shaha na Abalqasim wanahitaji kurudi nyumbani ili wakakutane na wazee wake Bwana Yusuf Shaha. Wanarudi vipi na njia ni zipi? Wakati wanarejea wakiwa katika basi, wanaotumia usafiri wa basi, wakati wakiwa katika basi ndipo Yusuf Shaha alipata kama kijiusingizi kidogo, alisinzia hivi. Aliposinzia akahisi kama anatakiwa kufanya mawasiliano na mtu fulani. Akamwambia Abalqasim, nahisi kama kuna mtu nahitaji kuwasiliana naye, lakini simjui ni nani. Hebu tuangalie jambo linakaaje. Abalqasim ndipo akasema subiri, tutapata jawabu. Naam, walisafiri kwa muda wa masaa kadhaa mpaka walipofika Dar es Salaam. Abalqasim alimchukua bwana Yusuf Shaha. Kabla ya kumpeleka kwao, alikwenda naye nyumbani kwake kwanza ili kuweza kupanga naye na kujua mambo gani yanayoendelea. Wakati wanaongeongea, Abalqasim akamwambia, ngoja nijaribu kumtafuta Bwana Ahdali, labda yeye atatuambia nani na kitu gani tunatakiwa tufanye. Abalqasim alimtafuta Ahdali, na Ahdali hakuwa mbali katika kipindi hiki, muda wote alikuwa yuko naye karibu, akigusa tu simu Ahdali katokeza, anaweza akawasiliana naye. Kitu ambacho Ahdali alimpa onyo Abalqasim, akamwambia hakikisha Bwana Yusuf Shaha Hakai karibu na kiumbe anaitwa jini. Yaani kama mahala nahisi kuna jini akikaa karibu, lile joto likimpiga litakwenda kuamsha nguvu fulani, na huyu atabadilika, atakuwa sio yeye unayemfahamu. Ndio maana mimi nakufuateni, lakini nipo kwa mbali sana, ila naona kila kitu ambacho kwamba kinaendelea upande wenu. Ndipo Abalqasim alipowasiliana na bwana Adali, Adali akamwambia mnatakiwa muwasiliane na bwana Malilo, na namba ya simu nitakupa, ambao kwamba ukipiga utampata Malilo moja kwa moja. Ukijitambulisha basi hapo mtaendelea kuongea mazungumzo mengine. Naam, Abalqasim alichukua namba akapiga. Alivyoipiga akiwa yuko nyumbani kwake, alipokea Malilo na mazungumzo yalikuwa hivi: halo, salamu alaikum. Abalqasim akajibu waalaikum salam. Akasema samahani, naongea na Dr. Malilo? Malilo akasema ndio haswa, hujakosea. Wewe ni nani mwenzangu? Abalqasim akamwambia sijui kama utanikumbuka, lakini naamini nikikutaja jina langu utanijua. Mimi ni rafiki yako wa kitambo sana, naitwa Shekhe Abalqasim. Tulifatana pamoja nyumbani kwako, unakumbuka? Na nilikabidhiwa zawadi na mtu anaitwa na jini anaitwa Artham. Alivyosema vile, Malilo akastuka akasema oho, nakukumbuka bwana Abalqasim, uko wapi? Akamwambia mimi nipo Dar es Salaam. Akaambia najua namba yangu hujaipata katika hali ya kawaida, bali umeipata katika njia za kijini. Nilikuwa nataka kuja Dar es Salaam, lakini kwa nawaza namna gani nitaingia na nani atanipokea. Sasa nitakuja, naomba tafadhali uwe mwenyeji wangu, kwa sababu nataka kurudi kujitambulisha nyumbani. Abalqasim akamwambia haina shida yoyote. Malilo alifunga safari siku zilizofuata, alikuja mpaka nyumbani kwa bwana Abalqasim. Alipofika kwa Abalqasim akakutana na Yusuf Shaha, maisha yao yakawa mazuri, wakawa wanakumbushana mambo mengi sana waliofanya ujinini. Hasa hapo Abalqasim ndo akayajua mambo mengi ambayo alikuwa hayajui, wakipigiana story, kulikuwa hivi ujinini, kilikuwa vile. Hasa kila mtu anazungumza, kuna mambo mengine yalifanyika akiwa Yusuf yuko peke yake, Malilo hayupo, manake mambo yale Malilo alikuwa hayajui, na mengine yalifanyika Malilo akiwa peke yake, Yusufu hayupo, manake Yusuf mambo yale alikuwa hayajui. Kwa wakawa wanaleta zile story, Abalqasim ndio akayajua mambo yote kupitia katika vinywa vyao wao wenyewe. Walipofika usiku waliingia kulala. Walipolala usiku, ndani ya usingizi wao, Malilo ghafla akaona kuna mtu mrefu kamsimamia, anatoka chini ya ardhi mpaka anapasua mbingu. Malilo alipiga kelele usiku kucha. Baada ya kupiga kelele, Abalqasim na Yusuf wakaingia katika chumba chake, wakamuuliza kuna nini? Malilo akasema nimesimamiwa na mtu mrefu sana. Yusuf akamwambia labda uitumie pete yako kuzungumza nayo, pengine kuna mambo utajifunza kupitia hiyo pete. Wakati Yusuf anaambia Malilo azungumze na pete, ghafla Abalqasim kwenye simu yake akaona message ya Sheikh Adel anamwambia, mwambie Malilo asithubutu kufanya hicho kitu. Akifanya hicho kitu kuna mambo yatatokea sio mazuri. Ndipo Abalqasim akamwambia Malilo, na kuomba usiongee chochote na hiyo pete, tusubiri mpaka asubuhi, tutajua kitu gani ambacho kinaendelea. Naam, asubuhi alipoamka, watu waliokuwa wakija pale kwa Abalqasim kwa ajili ya kutibiwa, wakiwa walishamzoea Abalqasim, wakati mwingine anawakusanisha na Malilo na Malilo anawatibia na mambo yao yanakwenda kuwa sawa sawa. Miezi ilipita, takriban miezi mitatu, kwa bwana Abalqasim mpaka hapa anajulikana ni sehemu ambayo kuna waganga wakubwa sana. Malilo alirudi nyumbani kwao na Yusuf Shaha alirudi nyumbani kwa baba yake, japokuwa ilichukua muda sana kumfahamisha mzee Shaha kwamba Yusuf ambaye ameyafanya yale sio huyu, lakini walijitahidi, walimfahamisha mpaka alielewa. Baada ya kuelewa hilo tukio, Yusuf Shaha akawa anaishi na baba yake na maisha akawa ni mazuri, na Malilo akawa anaendelea na kazi yake ya uganga kama kawaida. Ndani ya miezi kadhaa, siku moja Abalqasim akiwa nyumbani kwake akapokea message kutoka kwa mke wake Bi Leila, aliyekuwa mke wake, akamwambia nina mazungumzo na wewe, nataka uje tuongee. Abalqasim akamwambia, mimi kuweza kutoka hapa kuja Zanzibar kwa kipindi hiki uwezo huo sina, isipokuwa kama wewe utaweza kuja uje au tuongee kupitia kwenye simu. Ndipo Bi Leila akamwambia kwa message moja tu, nina ujauzito wa miezi 3 lakini sio wa kwako.
Abalqasim akipiga hesabu ndani ya miezi 3 na ndio walivyoachana, na yeye anamwambia ana ujauzito. Akaambia lakini sio wa kwako, na usinijue wala usinifuatilie kwa kuwa wewe umekataa kunirudia mimi. Abalqasim alivyosikia yale maneno akajua mke wake amesema maneno yale kwa hasira tu. Akamwambia sawa, asante kwa taarifa. Muda ulikwenda, siku zilisonga, ndani ya miezi 9 wakiishi katika hali ya kina Malilo kuwa ni waganga wakubwa na Abalqasim akitibia watu wake. Ndani ya miezi 9 Bi Leila alijifungua mtoto wa kike. Alipojifungua, Abalqasim alimtuma dada yake mmoja akiitwa Wahida, akamwambia nenda kapeleke zawadi kwa wifi yako, amejifungua mtoto wa kike. Alipofika pale, ile bibi Leila akamwambia hii mimba haikuhusu, haikumuhusu mimba wala mtoto hawahusu, kwa hivyo hakuna chenu hapa, nataka uondoke. Tena mwambie asiulize chochote kuhusu huyu mtoto. Hatimaye dada yake alirudi na kumwambia kaka yake Bwana Abalqasim kwamba tumefukuzwa, tumeambiwa kwamba yule mtoto sio wa kwetu, hatuhusu. Abalqasim akasema tulia, kama hivyo ndivyo basi tutajua mbele ya safari. Abalqasim aliongea mengi sana na Bwana Ahdali katika mwongozo wa maisha yao. Ahdali akamwambia neno, Abalqasim, kuwa makini na Malilo pamoja na Yusuf Shaha, nahisi mwendo wanaokwenda nao muda sio mrefu watakwenda kumalizika. Walikuwa wanakwenda na mwendo gani? Yusuf Shaha na Malilo walikuwa wanafanya uganga, lakini kila mmoja alikuwa anamtambia mwenzake na walikuwa wanajimwambafai sana mbele za watu. Kwa hivyo Ahdali akamwambia huu mwendo wanaokwenda nao watakuja kufika mahala watapata matatizo makubwa sana. Matatizo gani ambayo wanatarajiwa kuyapata? Abalqasim aliwafuata Bwana Malilo na Yusuf Shaha akawaambia kwamba kuna vitu mnavifanya ambavyo sio vizuri, lakini mimi naomba vitu hivyo mviache. Ndipo siku moja Malilo alijifungia chumbani kwake, akaichukua pete yake, akaiamuru maneno yafuatayo. Akasema, wewe pete, nawaalika majini wote wa kiruhani kutoka ujinini wafike hapa duniani. Kazi ninayotaka kuwapa, muhakikishe Yusuf Shaha anapotea katika hii dunia na Bwana Abalqasim anapotea kwenye hii dunia, kwa sababu hawa ndo wamekuwa vikwazo pekee wa mimi kufanya shughuli zangu katika ufanisi zaidi. Kwa hivyo nahitaji mje kutamaki. Kilikuja kijiji cha majini. Walifika mbele ya Bwana Malilo wakamwambia, tuko hapa kwa amri yako mzee. Akasema, nataka niwatume mwende mkanimalizie hawa watu. Wakasema, mzee, tuko tayari, lakini tunahitaji zawadi ambayo kwamba utatugaia, tutaenda kuwatoa roho zao kama walivyotaka. Wakati Malilo anaongea na majini wake wa kiruhani, Ahdali alikuja kwa Abalqasim akamwambia, leo usiku utakuwa na vita ya majini zaidi ya 30 watakuja, lakini nitakuletea askari wa kupambana nao. Na hapo Malilo ametafuta matatizo. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, tumekuambia leo itakuwa ni mwisho wa season 1 ya hichi kisa chetu cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Hayaa, na ndo tumemalizia kimtindo huu. Kisa kitakachofuata ni kisa cha mganga na nafsi iliyodhulumiwa ambacho kitakuwa na mwendelezo wake. Tukimaliza hicho, tutakuja katika season 2, Bwana Abalqasim na Malilo na Yusuf Shaha, mpambano wao uliendelea vipi na nini kiliendelea? Tafadhali usiache kuSUBSCRIBE. Samanini nyote ambao kwamba mlikuwa mnatarajia kisa hichi kingeendelea tu na kuendelea, lakini leo tumeona tukiachie hapa kwa sababu tupate kutenganisha maisha ya duniani na maisha yalipokuwa ujinini, na hatima ya Ozi tutaipata tu kwa sababu kuna signal zilikuja. Ozi tutajua alifanywa nini na Nahi tutajua alifanywa nini. Kwa sasa tuachie hii katika season 1, tutakuja katika season 2. Naomba uendelee kuSUBSCRIBE katika channel yetu, lakini wale ambao kwamba wamekwisha subscribe, asanteni kwa hilo. Lakini nawakumbusha tunazo hizi dawa miti saba mujarrab, Anabati Munawwara na Khaizarani ni dawa bora kwa sasa katika dunia. Ndio maana unaona tunaendelea kuzitangaza tangaza na watu wanazitumia.
Alhamdulillah, hakuna dawa inayoweza kutibia watu wote, lakini dawa ya kutibia watu wengi ipo. Si kwamba wengine wakitumia dawa hizi wote wanafanikiwa, hapana. Kuna watu ambazo hizi dawa haziwafanyiki kazi na wala haziwasaidii, lakini wengi wanapona na kuondoka matatizo yao bila ya kutuona sisi, na wanakwenda kupona kabisa maradhi yao moja kwa moja. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atupe nguvu na uwezo wa kuendelea kufuatia visa hivi. Ndugu zangu, msichoke kutoka kwenye channel hii, basi sisi tutaendelea kukuletea ladha ya vitu vizuri vizuri. Season 2 itakujia baada ya kumaliza Mganga Nafsi Iliyodhulumiwa. Kwa sasa tuishie hapa na washukuru wote. Namba zetu za simu ni 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hizo ni za mawasiliano ya kawaida, lakini kama unahitaji kuagiza dawa ni 0712 440 900. Tumesema dawa ambazo bado zipo kwenye ofa ni An-Nabat Munawwara pamoja na Khaizarani, lakini miti saba pamoja na Al-Itihabu dawa ya UTI pamoja na dawa ya Quwwatul Asili zenyewe zimerudi katika bei yake ya kawaida na zenyewe ni shilingi 20,000 20. Kwa Dar es Salaam wanataka kutumiwa dawa 0712 440 900. Ama huko Kigamboni na maeneo ya karibu na hayo, kama karibu yako ni Kigamboni, unataka kupanda basi la moja kwa moja kufika Kigamboni, piga simu namba 0687 20 50 10, 0687 20 50 10. Kwa mulioko Zanzibar tumia namba 0779 78 13 28, 0779 78 13 28. Kwa mulioko Kenya tumia namba 0757 32 90 20, 0757 32 90 20. Niwakumbushe ndugu zangu, hata zile habari za mayatima bado zinaendelea. Wallahi kuna watu mpaka leo bado wanachangia. Kuna mtu ametoa mchele kilo 100, kuna mtu ametuma juzi 500,000, kuna mwingine ametuma 300,000. Au ni nini? Wanataka watoto yatima tuendelee kuwasaidia. Na sisi tunawaambia kwamba kila kinachoingia tunawapelekea watoto hawa ili waende kujisaidia, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wale wote ambao kwamba wamesimama na watoto yatima. Namba za kutuma kwa ajili ya sadaka watoto yatima ni hizo hapo, utatuma tu na tunakuahidi mambo mazuri yatafanyika. Kuna watu walituma tu pesa hizo na mambo yao yakafunguka na kila kitu kikawa kiko sawa sawa. Dawa hizi tulizozitaja, miti saba ni 20,000, Quwwatul Asili 20,000, Al-Itihabu 10,000, An-Nabati 10,000 pamoja na Khaizarani 10,000. Na zenyewe zitarudi baadaye, lakini kwa sasa tunachoweza kukifanya tunaweza kupunguziana katika mazingira kama hayo. Kwa sasa naomba kila mmoja alokuwa na maji karibu, chukua maji yako kwenye chupa tuweze kufanya dua hii kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika majambo yetu inshallah. Chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, itikia dua hii na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika mambo yako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbal Alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhaufu hali biamradhi wa fuqdani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman, umkidhie na haja zake mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati ya badani, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, waondoshe majuto waweni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayesumbuliwa na mashaitani dua hii muawuni, umuondolee na majini hata bila ya ubani, ukawadhoofu mashaitani pande zote mwilini, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandishe na hadhi na heshima aipate, takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, anayetaka mchumba mjalie Rabbana, Bila kufukiza vumba, takabal subhana. Awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote anayetaka kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, ikampalie na pumzi ya kauke cha ukuni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhorba ya kuwatwisha. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wako hapa mjini wahamie mashambani, kama wako mashambani wakimbilie mwituni, kama wako mwituni wakajitose motoni. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane, utuondolee ushenzi tupatane, utujaze nyingi izi katika Dar es Salaam. Takabali ya manani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jipake kidogo mwilini mwako, mengine kunywa, mwambie Allah niondoshe balaa, niondoshe mitihani, niondoshe nuksi, niondoshe matatizo katika mwili wangu, na Allah atafanya hivyo. Na inshallah tukutane katika kipindi kingine kinachokuja cha Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi insha Allahu taala kitaanza kisa hiki, kitaendelea Mganga Nafsi Iliyodhulumiwa. Kwa sasa season 1 ya Ukipendwa na Jini, jiandae na haya, imeishia hapa. Tutaendelea katika season 2. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.